Kama ambavyo tumeweza kuelezwa na waandaaji, fedha zitakazopatikana kutokana na marathoni hii zinakwenda kusaidia kutoa huduma mbalimbali katika maeneo yetu ya halmashauri ya Makete, kwa maana ya huduma za afya, huduma za elimu kwenye shule zetu za msingi na sekondari. Mimi niwapongeze sana kwa ubunifu huo, lakini niwahamasishe wana Makete popote mlipo Tanzania, popote mlipo ulimwenguni, popote mlipo, njooni turudi nyumbani tuijenge Makete yetu. Lakini pia watu wa Njombe, hii ni shughuli ya kwetu, tuoneshe mfano, tusiwaachie wengine kutoka mikoa mingine wafike hapa wasitukute sisi. Tunapoelekea tarehe 2 ya mwezi wa 5, siku ambayo mbio hizi zitafanyika, niendelee kuwakaribisha wageni wote kutoka maeneo yote duniani. Njooni Njombe, njooni Makete, njooni muone uzuri wa hifadhi ya Kitulo. Njooni mjionee bustani ya Mungu. Tunawahakikishia wote mtakaofika katika eneo hili usalama wa kutosha, ulinzi na huduma muhimu zitakuwepo, na huduma hizo zitakuwa za kiwango cha juu na cha kimataifa. Na kwa kusema hayo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa baba yetu Anthony Mtaka, kwa heshima kubwa nazindua rasmi maandalizi ya Kitulo Garden. Mungu ibariki Njombe, Mungu ibariki Tanzania.
Kitulo Garden Marathon sio mbio za faida tu, ni mbio zenye moyo wa kijamii, sehemu ya yatakayoelekezwa moja kwa moja kwenye miradi ya maendeleo ya kijamii hapa Makete, hususan katika sekta ya elimu ambao tutakwenda kuinua, kuanzisha TEHAMA, na pia upande wa afya katika kuongezea vifaa mbalimbali vya afya katika hospitali yetu.